بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في النبيين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى tajarrada uryanan wa in kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunazidi kumshukuru Allah Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia Mtume mwenyewe anatupenda wafuasi wake, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, kila mtume alipewa maombi, kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm al-qiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrah wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa hadithihi. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika. Kwa dakika moja tu, hebu kila mmoja bila kutambua leo nini nazungumza, aelekeze fikra zake kwa Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema mshairi wake Hasan Thabit, wa ajmalu minka lam tara qattu aynun wa ahsanu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona, na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Hayo ni maneno ya Hasan Thabit, mshairi wa Waislamu wote ulimwengu mzima. Ziada akaongeza akasema, qiyamin liazizi alayya fardhun Wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Mnasaba maneno haya vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na daraja kubwa mbele ya Allah, ala al-akhlaq wal akhlaq, kama huyu na jina liwe hivi. Katika miujiza ya Mtume Muhammad, hata ile nasaba yake iliyojipanga ni katika karama zake. Khairul abidi ma humit wa ma ubit wa ma mujid wa khairul asma'i abdullahi wa abdurrahman. Majina mazuri masnunan wa mashrua kwa sunna kabisa ni mtu kuitwa Abdullah au Abdurrahman. Tayari mapema hujazaliwa baba yako anaitwa Abdullah, ishara kubwa sana hiyo. Lakini pia Maka Abdu walikuwa wengi, Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini yeye hakuitwa Abdul Kaaba wala Abdul Uzza, babake akaitwa Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Kipindi cha fatra hakuna mtume na mtume hajazaliwa. Mamake ni nani? Amina, amani, tulivu. Amina laysat min as-surra walakin hiya min as-sunna. Atalompokea akizaliwa shufaa, uombezi, na hata alomnyonyesha maziwa kifuani mwake Thuwaiba min athawab au Halimatu Saadiya. Ile hilmu na saada, upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Yeye mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki anasema kullu ma tala'at ash-shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi utakuta jina la Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu, katika ndimi za Waislamu. Ikhwatal iman, tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe kheri za Rajab. So wanawachuoni wanasema mwezi wa Rajab ni mwezi wa kulimalima, lakini mwezi wa Shaaban kupalilia palilia, na Ramadhani ni shahrul mazra. Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Ndani ya Rajab na miezi mingine mitukufu tumeonywa vikali ndani ya Suratu Tauba tusizidhulumu nafsi zetu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia manani matukufu mengi yanayopatikana katika shahru Rajab. Na maana ya dhulma ni kukiweka kitu sehemu ambayo si yake kabisa. Kuna khairati nyingi ambazo itakiwa tukithirishe ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, kwa sababu ni mwezi ndani yake una baraka. Hata waliokuwa kabla ya Uislamu, kipindi cha jahiliya, wakipigana wenzetu wa Arabu, lakini ikifika miezi kama hii hasatan Rajab, wakikoma na wakisimamisha vita vyao. Ni kipindi yale mambo ya dunia tufanye kwa spidi na yale mambo ya akhera tufanye kwa spidi. Nikisema mambo ya dunia simaanishi kumwasi Allah, ishtighal maisha, al-aish, anna dunya almu'mini kulluha din. So dunia yote ya Muislamu kwake yeye ni dini. Kuna mambo ya kufanya, juhudi ya kutafuta mali ili tuhifadhi na akhera yetu, bililmi wal mal, vitu viwili, kwa elimu na mali. Yabnu nnas mulkahu lan yubna almulk biljahil wal iqlal. Kipindi cha Rajab itakiwa tutafute mali kwa uwezo wetu, lakini pia itakiwa tutafute elimu kwa uwezo wetu, kwa sababu vitu viwili hivi tukivipata kama Waislamu Tutaweza kujiongoza wenyewe kama Waislamu, tutaiandaa nyumba ya akhira. Kwa dakika hizi chache, tosheka na machache hayo ya Rajab. Najua katika mimbar za leo kila pahala fadhail za Rajab zinazungumzwa sana. Leo naomba nifanye kuchanganya matukufu ya Rajab. Ndani ya Rajab tujifunze kidogo atarbia. Ndani ya Rajab, ukiwa ndani ya khutba ya Ijumaa, nitumie kauli ya ulama bulagha wa fusaha, a'iruni adhanan wa'iyatan wa quluban khashia, mniazime masikio sikivu na nyoyo zingativu, na nitakayosema machache mno, wasma'uhu biadhani alqulub kabla adhani aljawarih, myasikilize kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha wa linakhudhahu ibra, tuaidhike nayo na tuchukue ndani yake message. Na tukitoka leo tukifika nyumbani tuwaambie wake zetu hutuba ya Ijumaa imesema kadha kadha kadha. Na hii imekuwa ni sunna maturuka, ni sunna iliyoachwa. Habari za msikitini, nasaha za msikitini kupelekewa nyumbani. Ukiona jambo la msikitini limefika nyumbani, labda ugomvi wa msikiti, imamu kazozwa, imamu kasukumwa, itafika nyumbani. Lakini leo tuhuishe insha Allah nasaha katika mimbari ya Mtume Muhammad, tuwapelekee nyumbani, tuwaambie leo hutuba imetuelezea malezi, na malezi yenyewe yaliyosalimika, na malezi yenyewe malezi ya watoto. Atarbia, ukisema kulea au malezi, definition yake malezi ni mapenzi, wala hakuna tafasiri nyingine. Yani bimaana yule unayemlea unataka awe kama wewe au zaidi yako. Na sidhani kwamba kuna mzee hasidi, huyu mtoto namlea lakini sitaki aje kunizida. Unataka awe zaidi yako. Kama unamuotea mali, utaka awe zaidi yako, baadaye ujisifu, yule mtoto wa nani msomi yule? Yule mtoto wangu bwana ni ibnu abi, nimejizaa. Kwa hiyo maana ya ukisikia malezi, maana yake mapenzi. Na mlezi wa mtoto ni baba. Baba ana asilimia nyingi sana za malezi bora kwa mtoto. Wazungu wanasema etiquette is like law, kawaida ni kama sheria. Tumeamini ya kwamba mtoto analelewa na mama, lakini hapana, mtoto wake ni baba. Yule mtoto wa nyumbani wallahi hawezi kuwa mwanaume wa sawa sawa isipokuwa mpaka ampate baba. Yule binti nyumbani hawezi kuwa binti wa sawa sawa mpaka ampate baba, lakini baba wa sawa sawa. Mmoja anasema ukiwa unatafuta mchumba, usimtafute mchumba kwenye kundi la wanawake, utapotea. Ukimtaka mke mwema, mtafute katika kundi la wanaume waliosimama sawa sawa. Wanaume tukiwa sawa sawa, wanawake watakuwa sawa sawa na watoto watakuwa sawa sawa. Kwa hii kawaida, mlezi wa mtoto mama si sawa. Ndio maana sheria yetu ya Kiislamu, mtu akipotelewa na baba automatically ni yatima. Mlezi ni baba, na hata baba ana asilimia 80 nzima ya malezi bora kwa mtoto. Lakini ya lalasaf, wazee wengi, wa baba wengi hawana muda na watoto wao. Angalia, zingatia mambo makuu manne katika maisha yako. Jambo la kwanza, mweke mbele Allah na Mtume Muhammad kuliko chochote. Jambo la pili, wazazi wako. Jambo la tatu, aingie mke wako, asiingie rafiki, isiingie mihnatun, isiingie ajira, asiingie yoyote, aingie mke wako, kwa sababu mke wako ni abiria asiyoshuka barabarani. Mke wako kama hajakuzika basi wewe umzike, mpe umuhimu. Hata watoto hapa hawaingii hapo.
Na kama ni mke, amweke namba tatu mume wake kuliko yoyote yule. Mara nyingine wanawake wanapenda watoto kuliko wanaume, mpaka anasahau kwamba hata watoto wametokea hapo. Miongoni mwa sifa za mwanamke mwema, mwanamke bora, hata mume wake akirudi kazini anaacha kushughulika na mtoto, anamfuata baba, sababu ndo aslul masala, mke. Lakini jambo la nne, kabla ya kazi, kabla ya bosi, kabla ya chochote, watoto wako, ndugu yangu Muislamu, watoto wako ambao ni warithi wako, hawaitakiwa utizame kwa njia kubwa kabisa, na lazima utoe muda kwa ajili ya watoto. Wala hatumaanishi kwamba wasikutambue kwamba uko bize, upo kazini, haina maana hiyo, lakini lazima utoe muda kwa ajili ya watoto. Jambo la mwanzo, tenga muda kwa ajili ya kucheza na watoto wako. Watoto wanachohitaji, wanamhitaji baba rafiki. Zile martabati, wadhifa, vyeo vyako hivi haviwaathiri watoto. Watoto wanamtaka baba mlezi. Hili ndio jambo la kwanza kabisa. Kuna baadhi ya malezi ambayo itakiwa mababa wengi tu yaepuke. Malezi ya mwanzo, malezi ya kikatili. Malezi ya pili, malezi ya kimabavu. Malezi ya tatu, ukali uliopitiliza dhidi ya watoto. Na haya ili yasiwe, siku Mwenyezi Mungu akikuruzuku mtoto, kishazaa tu, sema hivi, huyu si mali yangu, Mwenyezi Mungu kamleta duniani kupitia mimi, lakini si mali yangu. Usijimilikishe. Ukisema ni mali yangu, ndo yale yanayofuatia. Nikitaka nitapiga ninavyotaka, nitafanya ninavyotaka. Wanasema wataalamu wa malezi, ukisema mtoto ni mali yako, kuna mambo mawili yatatokea ndani yake. Inawezekana ukaanza kumkatili mtoto, ukamdhulumu, ukamnyanyasa, ukapiga bila kikomo. Sema mtoto si wako peke yako. Ndio maana nchi za nje mtu akimdhulumu mtoto, akimpiga kupindukia, wanamnyang'anya mara moja. Na mara nyingine tunaona hizi nchi za kikafiri tu hizi, Muislamu ana nafasi ya kumkanya mtoto, na mambo ya kumkanya mtoto tutaweza tukayataja. Usiseme ni mali yako ndo chanzo cha kumnyanyasa mtoto. La, kama si kumnyanyasa, unaweza ukamdekeza, na ukimdekeza kulikopitiliza ukampa shida baadaye, ukamsumbua katika maisha yake baadaye, hana analoliweza. Bwana huyu utamharibu mtoto, halelewi hivyo, ani wa kwangu mimi ninayo pesa, atafanya anavyotaka. Mtoto anaharibu magari, mwache, ni mali yangu. Haya ni makosa mawili sana. Ndio maana kuna baadhi ya watoto kwa sababu ya kunyanyasa nyumbani wamepata athari mpaka siku akiondoka nyumbani, kama ni kwa kuolewa au kapata sehemu kwenda kufanya kazi, hakumbuki tena kurudi nyumbani wala hata salamu, na hana mapenzi na wazazi. Tulimkatili mtoto, hii ni athari. Lakini pia kama si kunyanyaswa, ni kudekezwa sana mtoto, basi imefikia stage hata akiolewa anakuwa msumbufu sana. Mwili upo kwa mume wake, akili iko nyumbani. Kila kinachojiri nyumbani muda huo huo, kila kinachojiri kwake kinapelekwa nyumbani. Mume kanifokea, mume kafanya hivi. Hawezi kuzuia matatizo, anakujengea chuki na wake zake, kwa sababu hata kosa dogo lazima aliripoti nyumbani. Hakuwa tayari kuondoka nyumbani mwake kwa sababu ya ule mfumo aliolelewa. Kwa hiyo malezi ya mwanzo ya kusalimika, ukimpata mtoto usiseme huyu ni mali yangu peke yangu. Jambo la pili, ukimpata mtoto, mwanzo wa kuanza kumlea mtoto ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Hichi kipindi ni kipindi muhimu na wengi tunaghafilika nacho kipindi hiki. Kipindi hichi wazazi wengi wanahisi kwamba mtoto hajui chochote. Wataalamu wanasema ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Picha atakayoiona na uchanga wake, sauti atakayoisikia na udogo wake, ndo maisha atakayokuja kuishi mbeleni. Wewe mtoto wako katika umri huu umemtambulisha nini? Au ndo unamkamata mamake mbele ya macho yako, alafu mtoto anakutizama kwa umakini, Alafu wewe unadhani sasa huyu hajui chochote, haelewi chochote. Ni kweli haelewi chochote, lakini haimaanishi kwamba hakamati chochote. Huyu umempa athari kubwa, na hii athari, kuna kifaa ndani ya kichwa cha binadamu kikikamata jambo haliondoki. Mtoto baadaye anakuwa atakuja kuona mambo kama hayo katika mitandao, fikra zinakuja mbali, hata baba na mama liwaona wakifanya vitu kama hivi. Kipindi hichi hakikisha mtoto wako anasikia sauti iliyokuwa salama, anaona picha iliyokuwa salama. Ndio Mtume Muhammad kipindi hiki cha utambulisho akasema mtoto atambulishwe kwa kuadhiniwa adhana, alafu apewe majukumu ya iqama sala, kipindi muhimu cha kutambulishwa mtoto. Lakini mbali ya yote kabisa, ukitoka miaka 0 mpaka miaka 4 ukaongeza na kidogo ikaenda mpaka miaka 13, miaka 4 mpaka miaka 13, maisha haya mtoto atakayolelewa, maisha atakayopitia katikati hapa ndo maisha atakayokuja kuishi ukubwani baadaye. Yaani watu wote katika jamii wanasema hivi, kuna baadhi ya watu wana tabia fulani fulani ukiona watu wazima, lakini ukichunguza asilia yake ni udogoni. Yaani ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, hebu chezea kidogo ule utoto wake. Samaki mkunje angali mbichi. Kipindi cha miaka 4 baba mpaka 13, hichi kipindi kila mzazi ajitahidi kumlea mtoto wake mwenyewe. Mtoto maisha haya, mara nyingine watoto wanaumizwa, mara nyingine watoto wanasikitishwa na hawezi kujielezea watoto. Kipindi hichi sio kipindi mtoto wako utampa kila mtu akamlee mtoto wako, hapana. Ni kipindi ambacho umlee mwenyewe, na kipindi hichi nitakiwa umlee kwa furaha ili alete mtu mzima baadaye mwenye furaha. Nikutajie mambo manne ya kumlea mtoto mwenye akili wa baadaye, na nikutajie mambo mawili tu ambayo mtoto wako akibili na maisha hayo, hapo unaruhusiwa umfinye, umpige na utabarikiwa kwa kufanya hivi. Jambo la mwanzo, ili mtoto akuwe mzuri baadaye, awe na afya iliyokuwa sawa sawa, wewe baba itakiwa kwa siku umkumbatie mara mbili mtoto wako. Umchukue mikononi mwako, umweke kifuani mwako, umkumbatie. Tena huku kumkumbatia kuendelee mpaka afikie umri wa miaka 11. Kumbatizi la baba linamtengeneza mtoto kichwa chake. Kumbatizi la baba lina afya kuliko kumbatizi la mama. Ndio maana kina baba wanatakiwa sana wawakumbatie wake zao, kwa sababu kuna masdaru sakina katika vifua, kuna vitamins vya utulivu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Saida Aisha asema kana yuqabil wa yubashir. Mtume alikuwa na tabia ya kubusu na kukumbatia. Ukijua kumbatizi ni tiba, mpaka ndani ya Ramadhani Mtume alikuwa akikumbatia wake zake. Mpaka Saida Aisha asema mimi nilikuwa mutahaidha, nilikuwa mchafu. Mtume kaniita tumbi Aisha, sogea hapa nikukumbatie. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni mchafu, ana mutahaidha, hitu, mimi mchafu tayari nina period. Mtume akamwambia, haidhatuki laysat biyadiki, hedhi yako hii haipo mkononi mwako. Wanasema ulama sira, Saida Fatima Zahra akigonga ile kugonga kwake mlango, anaenda kwa Mtume. Mtume alikuwa anajua binti yake ndo anagonga, basi anawaambia masahaba, msiende kufungua, wacha nikafungue mwenyewe. Anasimama kwa ajili ya mtoto wake, kisha akifika pale anambusu usoni mwake, kisha anamkumbatia binti yake. Kwa hiyo baba, itakiwa mtoto mkumbatie, mubebe watoto wenu kutwa mara mbili, tena ni kima cha chini kabisa. Lazima uwe romantic kwa watoto wako. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, baba, pia umpe mtoto fursa ya kucheza, mnunulie na vitu vya michezo, lakini pia fuatilia anacheza michezo gani. Michezo kwa mtoto inaongeza na inakuza akili yake. Anasema wafundisheni watoto wenu mambo manne: kitabu cha Allah, Pia umsomeshe kitabu cha Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, umfundishe sunna, kula na kunywa na kulala, avae kama Mtume Muhammad. Lakini pia wasibaha, aende swimming, wachukueni watoto wapelekeni swimming. Haya ni mafundisho ya Uislamu. Warimayati, wafundisheni mazoezi watoto wenu, wafundisheni mchezo wa farasi, wafundisheni kupanda vipando, baskeli, mpe fursa ya kucheza. Na mara nyingine kama vitu havina maneno akichezea, msimkataze, mwacheni mtoto acheze, mpe fursa ya kucheza. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, mtoto wako mpe fursa ya kuonesha kipaji chake ni nini katika kichwa chake. Na wewe baba ndio unagundua wewe, mtizame mtoto wako atakuwa nani baadaye. Kama anapenda penda mambo ya gereji, muendeleze, muendeleze. Kama akiwaona watu wakisoma hutuba naye anaiga anaiga, muendeleze, muendeleze. Anaweza akaja kuwa khatibu mkubwa baadaye. Wengi tumesoma na hata walokaa wamesoma kuliko sisi tunazozungumza hapa, lakini kuzungumza si jambo dogo, na haya yanaanzia mbali kabisa Waislamu. Kwa hiyo pia mtizame mtoto wako. Hakuna mtu ambaye hajazaliwa hana kipaji, yupo yupo tu, hapana. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja kipenzi, akanambia katoka kusoma South Africa. Ananiambia, Sheikh Othman, hebu niambie mimi kipaji changu nini? Amesomea maqamati ya Qur'an, amesomea qiraati 10, lakini ya lalasaf hana sauti nzuri, kutoa mawaidha hajui, lakini ni msomi mkubwa. Akasema mwisho nitahusudu watu, mimi kipaji changu nini? Mbona mtu akisoma tu Qur'an najua kishakosea, lakini sasa na mimi nipite nisome, hata nikisalisha hamtopenda, sina sauti, nikisema nitoe mawaidha sina kumbukumbu, kipaji changu nini? Nikamwambia kamuulize mzazi wako. Alwasai, silaha ushapata, mwambie akuarifishi tokea ulivyokuwa mdogo alikuona wewe, akupeleke kwenye kipaji chako. Kama kipaji chako wewe, basi alivyomfuata babake akamwambia, kipaji chako mwanangu wewe ni kufundisha watu kheri, kipaji chako wewe ni kuhifadhisha watu. Tokea alivyokuwa mdogo alikuwa apenda kujifanya anajua mwalimu mwalimu, mpaka hivi sasa ana mahadi huko anasomesha Tanga, tena kishakuwa mudiri. Mtizame mtoto wako, usimwache hivi hivi tu. Unamkuta mtoto kucha kutwa anakaa kwenye TV anawatizama mashehe tu, unamwacha hivi hivi. Msomeshe huyu, kishapenda dini mapema huyu mtoto. Jambo la tatu, mtoto wako usimsaidie kila kitu Muislamu. Mambo mengine mwache ajisaidie mwenyewe, usimsaidie kila kitu. So ukimsaidia kila kitu, akiwa mtu mzima baadaye atakuwa anabweteka, atakuwa hawezi kusolve baadhi ya mambo. Lakini jambo muhimu tena vile vile, usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Na la mwisho katika haya, check in, ingia undani wa maisha yake, mfuatilie mtoto wako. Akienda shule usiridhike tu kwamba mwalimu keshampokea, mfuatilie kule shuleni, atamuulize marafiki zake wa shule wanaitwa nani, majina yao, vipi yeye mahusiano yake na mapenzi yake na mwalimu wake. Mara nyingine watoto huko huko shule wanafanyiwa vitendo vya unajisifu. Mara nyingine watoto huko huko shule wanadhulumiwa, ni wadogo, hawezi kujieleza. Lakini ukimfuatilia, kuna baadhi ya vitu utagundua juu ya mtoto. Ukishagundua utarekebisha, utamwahi mapema asiharibiwe mtoto wako. Walioibukia kwenye uteja, kwenye ununda, kwenye ubasha na usago na ushoga, haikuja tu ghafla, ilianzia mbali tabia kama hizi. Sasa wewe mzazi, wale wengine wanatekeleza wito tu, lakini mwalimu wa mwanzo wa mtoto ni wewe baba. Ukipata fursa kama hii, mfuatilie mtoto wako. Mara mbili ya mwisho ambayo mtoto hapo simwache, unaweza ukamwadhibu kidogo mtoto anaposema maneno ya uongo. Mtoto wako akiwa na tabia ya kudanganya danganya, usimwache Muislamu, mpige, mwambie nyumba hii ni haramu kusema uongo sana sana, ila kwanza. Na mtoto wako ukimpromise, sema ukweli, ukisema ukweli sitokuchapa, basi anaposema ukweli muache, tena mwambie ukweli unaokoa.
Lakini jambo la pili, mtoto wako akiwa anakasirika kivitendo, akikasirika mpaka ajipige ukutani, mpaka apasue vyombo, huyu mtoto usimuache. Mwambie hivi, laisa shadidu bisaraa, si ukali kuhamaki alokuwa mkali. Man yamliku nafsahu inda alghadab, mwambie in gharratuka quwwatuka limadha stahkamta shahwatuka, ikiwa wewe unajiona una power, mbona moyo unakushinda? Cheza na moyo wangu, moyo wako mwanangu, zuie hasira mwanangu, sio kumsifu mtoto. Mtoto wangu ana hasira mpaka juzi kapasua kioo cha gari. Huyu mtoto mkanye, asipokanywa anasumbua. Kama ni mwanamke hatakuwa mwanamke mzuri baadaye. Unamkuta mtu, nilikutana na rafiki mmoja asema, ile gari yake bwana Mercedes Benz kioo hakipatikani. Kwa nini? Asema mpenzi wake alifanya wivu, akapasua kioo, akapasua, na yeye anacheka, wivu wa wife. Nikamwambia hakupata malezi ya sawa sawa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulelee watoto wetu, na ili walelewe salama, tujitahidi kuepukana na masala ya talaka. Tusiwaache wanawake kwa sababu ndogo, watoto watakuwa bila maadili mema. Rajab ndo hiyo inachanganya. Rajab ni kipindi cha kuleta istighfar na toba, tumtakeni msamaha Allah, lakini ni kipindi ambacho rehma za Mwenyezi Mungu zinamiminika kwa wingi. Muombe Mwenyezi Mungu maisha yako ayafungue, akufungie mlango wa madeni, akuridhie. Tunamwomba Mungu atujalie miongoni mwa wafuasi wa hakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhanna, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, وعلى الزاهد النواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي Muhammad الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Riyadh TV popote pale ambapo unatutazama. Leo tumebahatika kuwa miongoni mwa waumini walioswali katika msikiti wa Masjid Mariam Zainul Abidin hapa maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Naitwa Ridhwani Sharif, lakini baada ya kuswali katika msikiti huu tunataka kuzungumza na baadhi ya waumini ambao tumeswali nao pamoja katika msikiti huu kufahamu basi kile ambacho wamekivuna ama wataondoka na ujumbe gani kutoka Masjid Mariam Zainul Abidin. Sheikh, karibu tuzungumze kidogo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako mwalimu?
Alhamdulillah.
Jina lako na unatokea wapi?
Jina langu naitwa Shamiri Athmani, natokea maeneo ya Kiwalani.
Kiwalani.
Naam.
Leo khutba walhamdulillah imezungumzia kuhusiana na masala ya malezi kwa asilimia kubwa. Wewe kama miongoni mwa vijana ama waumini ambao wameswali katika msikiti huu leo, unaondoka na ujumbe gani kupeleka huko nyumbani kama ahli yupo ama watoto wapo huko?
Ya kuondoka nayo alhamdulillah, sitokuwa nimekamilisha yote kwa vile ilivyosema khutba, lakini kwa kile ambacho nimekipata nimejua kwamba kwa mimi upande wangu mwenyewe kama kiongozi wa familia, kama mume, basi ya kuchukua ambayo nimechukua kwamba mimi ndo mna jukumu kubwa la kulea familia, kwamba ni watoto, lakini pia hata familia kwa maana ya mke na kadhalika, na jukumu la malezi kwa ujumla wake. Kwa hotuba ya leo basi imenipasa mimi ndo niwajibike kulea watoto, na nafasi kubwa kwa kauli za shekhe kwamba na asilimia zaidi ya 80 za malezi bora kwa mtoto kuliko na mwanamke ambaye ana asilimia 18 kwa maelezo ya shekhe. Hilo ndo ambalo nitachukua mimi. Na kwa upande wa kupeleka nyumbani, basi ni yale malezi ambayo shekhe alizungumzia kwamba ni malezi ya kuepuka kwa mtoto, malezi ya aina nyingi. Kwa vile ambavyo nakumbuka mimi, basi ni malezi ya kimabavu tuyaepuke, malezi ya kukua ni mtu wa kushauti sana tuyaepuke kwa watoto, na mengineo kadhalika.
Nikushukuru sana.
Haya.
Naitwa Sheikh Ahmad Ibn Hussein, mkazi wa Mbagala. Na
Okay, leo umeswali Masjid Mariam Zainul Abidin na khutba tumeisikia walhamdulillah. Nini ambacho unachukua leo kutoka katika khutba ya leo kwenda nacho nyumbani baada ya kumalizika kwa salatul Juma?
nachokichukua kwenda nacho nyumbani katika hutuba ya leo, sababu hutuba ya leo ni nzuri sana. Jambo la kwanza tumehusiwa kuhusu tarbia, malezi kwa wake zetu, malezi kwa watoto, malezi kwa jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo ni vyema kwa kila mmoja wetu kuzingatia na kupeleka nyumbani kwake kama mafundisho, sababu kama jinsi tulivyohusiwa katika suala zima la malezi, tunaambiwa tunatakiwa tuache ukali kuhusu watoto, na vile vile tusiwe wakali kwa wake zetu, na vile vile tunatakiwa tuwe wakarimu na wenye mapenzi kwa wake zetu na watoto zetu vile vile. Naam. Hichi ndicho ambacho nilichokivuna katika hutuba ya leo iliyozungumzwa hapa katika Masjid Mariam Zainul Abidin.
Nikushukuru sana.
Naitwa Hussein Kasimu, nimetokea Tanga ila ni mkazi wa hapa Kigamboni, Dar es Salaam.
Okay. Leo khutba imemalizika ya salatul Juma na shekhe amezungumza ama ametufikishia yale ambayo ametufikishia. Kwa upande wako leo unaondoka Masjid Mariam Zainul Abidin na ujumbe gani unaopeleka nyumbani au kupeleka mtaani?
Nashukuru kwa Sheikh kufika, ametufikishia ujumbe mzuri ambao una uwezo wa kuupeleka nyumbani safi kabisa, kutambulisha familia zetu na kuiweka familia zetu, kuilea katika misingi bora zaidi kwa hotuba aliyotuletea shehe wetu hapa.
Kitu gani hasa ambacho wewe umekivuna siku ya leo katika khutbatul Juma?
Nimevuna mengi sana. Nimevuna mengi sana. Yaani kuna baadhi ambayo yalikuwa siyafahamu, lakini mengi nimeyafahamu kwa kupitia shehe wetu Michael. Kutoa hotuba ya kuhusu familia, jinsi ya malezi kwa watoto na wake zetu, jinsi na sisi akina baba. Kwa hiyo tumefaidika sana kwa hotuba nzuri ya leo.
Naitwa Usmani Adam, mkazi wa maeneo hapa hapa Kigamboni Vijibweni.
Leo khutba umeisikia bila shaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kitu gani ambacho umekivuna kutokana na khutba ya leo?
Hotuba ya leo imenifurahisha sana sana.
Okay.
Miongoni mwa vitu nilivyovivuna, malezi ya mtoto, malezi ya watoto, jinsi ya kulea mtoto kuanzia ana mwaka 0 mpaka miaka 4.
Okay. Okay.
Watu wengi wanajua kwamba, na mimi nilivyokuwa nafahamu, mama ndio awe naye karibu sana, kumbe ni baba na yeye anahitajika.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahi sana kusikia hivyo, nimejifunza kitu sana sana.
Okay. Umejifunza kitu. Tayari ushaoa bado?
Mimi bado mwanafunzi, bado sijaoa.
Okay.
Bado.
Kwa hiyo leo unaondoka na ujumbe.
Nafikishia nyumbani.
Inshallah. Shukrani sana.
Shukrani.
Na mtazamaji wa Riyadh TV kupitia kipindi chetu adhim Risalatul Usbu'i, ambapo siku ya leo ni siku ya Aljumaa bila shaka, na tumetoka ama kila mmoja amesikia khutba mbalimbali. Leo Masjid Mariam Zainul Abidin tulikuwa naye Sheikh Othman Maiko akifikisha mada kuhusiana na malezi. Tunataka tuzungumze naye kidogo, naye pia kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako mwalimu?
Na alhamdulillah, kheri.
Mambo yanakwendaje? Shekhe, tunafahamu ya kwamba kama ilivyo kipindi chetu Risalatul Usbu'i, ambapo ndani ya wiki nzima kunapatikana maudhui ambayo maudhui yale ndiyo yanawasilishwa katika khutba na ndio taratibu ulivyo. Sheikh Othman Maiko leo amezungumzia hasa kuhusiana na masala ya malezi. Kuna nini hasa ambacho kimemsukuma Sheikh Othman Maiko leo kuzungumzia mada hii?
Mwenyeji aloleta na hisi mada hii ilimvutia, so alisikia nyumani, akaniomba leo niizungumze, na mimi nikasema sawa, kumridhisha yeye, so ni nasaha nzuri, basi ndo nikafanya hivyo, ndo kilichonisukuma nizungumze.
Okay. Okay. Lakini kuhusiana na malezi, labda huenda kwenye jamii zetu huko, unayaonaje, yanapatikana yale ambayo umeyafikisha katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya leo?
Cha mwanzo watu washaanza kuchukua hatua. Wa mwanzo ni mimi mwenyewe katika kile ninachokisema, lakini bado swala la malezi ni jambo ambalo itakiwa tusaidiane kulikemea, kulielekeza, litoke tamko elekezi ili watoto walelewe vizuri, kwa sababu na natija itaonekana baadaye. Zamani tulilelewa vizuri mpaka leo kizazi kimefikia hapa, lakini hapa kati kinaanza kupotoka. Kwa hiyo faida inapatikana katika nasaha za sampuli hii.
Miongoni mwa vitu ambavyo ama miongoni mwa waumini ambao wameswali pamoja nawe hapa leo, mmoja alizungumza na tumezungumza naye akatuambia kwamba moja katika vitu ambavyo amefurahishwa navyo leo ni hii kufahamu kwamba kumbe kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 4 baba ndiye ambaye anatakiwa kuwa karibu zaidi na mtoto umri huo na kuendelea. Hili unalionaje katika jamii huko?
Ni sahihi, na hili ni jukumu la kina baba, ila wamejisahau tu. Kama tulivyosema, kawaida inakuwa ni kama sheria. Watu wanaona kama ni sheria kina mama kuachiwa kila kitu, lakini ni ukawaida tu, ila sheria ni kina baba kushikilia kila kitu juu ya watoto.
Nikushukuru sana Sheikh Othman inshallah. Shukran kadhalika. Mtazamaji, Risalatul Usbu'i leo kutoka hapa Masjid Mariam Zainul Abidin, naitwa Ridwan Sharifu ndiye ambaye basi nilikuwa hapa kwa ajili ya kukuripotia kutoka katika khutba ya Aljumaa siku ya leo. Sina la ziada, turejee studio